Hivi ni viashiria tu. Tukienda kwa mwananchi wa kawaida, tunataka kujua wembe huu ambao mwananchi anatumia kunyoa nywele za kichwani, za kidevuni, kama ni mwanaume, za
Na mzee wa busara, kabla hujafika mbali, nadhani pointi yako imeshaeleweka. Sio lazima utaje kazi zote za nyembe, watazamaji wanazijua.
Kweli Bwana Masoko. Sasa nikirudi kwenye mada, mwananchi anachojua ni juzi wembe ulikuwa unauzwa shilingi 100, leo anauziwa buku.
Naam, je, unajaribu kusema Watanzania walio wengi hawawezi kumudu maisha?
Bwana Masoko, yaani ujue leo mimi nimeongea pointi tupu. Bado hujanielewa? Au kwa sababu ni mimi Busara naongea? Basi wacha niendelee kusema. Angekuwa mwalimu angesema.
Sasa kama gharama za maisha hizi zinapanda na hakuna njia za kuongeza kipato, mtu anaweza vipi kuyamudu maisha? Ikifika mwisho wa mwezi unakung'uta kung'uta mpaka nguo za ndani, au kama unanunua wembe na gharama ikapanda. Ndipo hapo naposema fulani kanyolewa na chupa. Ndio. Serikali makini inapaswa kushikilia uchumi wa nchi usidorore hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Kwa mfano nchi kama Ugiriki, kwa uchumi unachacha kama maharage.
Asante mzee wa busara kwa uchambuzi huo muhimu.